Msimu mwingine mzuri kabisa wa kushuhudia burudani nchini Hispania. Ni msimu mwingine wa burudani ya namna yake ya La Liga. Ni msimu mwingine wa kushuhudia wababe nchini Uhispania wakiwa wanapambana kwelikweli. Hiki hapa ni kikosi cha Celta Vigo. Yuko Ivan Villar katika milingoti mitatu, Carlos Dominguez, Kaflit Kali pamoja na Javier Manquillo katika eneo la ulinzi, wakati Minguez, Belta, Damian wako kwenye eneo la kiungo pamoja na Mihailo Listich, lakini Jonathan Bamba na Stka pamoja na Iago Aspas wao watakuwa katika eneo la kushambulia. Chumba cha VAR kitakuwa kikiongozwa kwa uzuri kabisa kumsaidia mwamuzi wa kati katika kuhakikisha kuwa matukio yanakwenda sawasawa, wakati kikosi cha Deportivo Alaves, ama unaweza ukawaita watukufu, ndivyo kama ambavyo nakitazama. Sivera yupo, lakini Tenaglia, Diarra, Akda, Vicent, Guevara, Branco, yuko Luka Guridi, Koneshini pamoja na Kike Garcia katika eneo la kushambulia. Hawa ndio wachezaji 11 ambao wameaminiwa na kocha Luis Garcia katika kuhakikisha kuwa wanaiongoza Deportivo Alaves katika mchezo wa kwanza kabisa, ikiwa ni game 1 ya La Liga, mchezo ambao unapigwa katika moja kati ya uwanja wenye historia nzuri kweli kweli, Estadio de Balaidos, ukiwa ni uwanja wa halmashauri, moja kati ya viwanja ambavyo vina hadhi nzuri na iliyoruhusiwa kuchezewa ligi kuu nchini Hispania, basi ni pamoja na Balaidos, uwanja ambao upo chini ya halmashauri ya Balaidos, ndio ambao nakwenda kushuhudia mchezo huu. Mwamuzi wa kati anaweka mambo yake sawasawa, akijaribu kuweka kila kitu kikae vizuri. Wakati hawa hapa ni mashabiki wa The Blue Sky wakiwa wanaendelea kuhanikiza shabiki wa Celta Vigo wako nyumbani na ndio uwanja ambao wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani. Endelea kuonyesha mambo sawasawa na kuweka vitu vizuri. Iago Aspas, nyota ambaye amewahi kupita pia Liverpool, lakini hapa Celta Vigo ndio nyumbani. Amekuwa akienda na kurejea, lakini amekaa kwa misimu 9 mfululizo. Iago Aspas anaendelea pia kuonyesha ubora wake kwa kile ambacho amekuwa akikifanya mara zote. Msimu uliopita alikuwa sambamba na Douvikas ambaye ndo alikuwa top scorer wa timu, akisaidia kwa kile ambacho kimefanyika kwa msimu uliopita. Mwamuzi anatazama vizuri, anawaambia vipi, mko vizuri? Anaweka saa yake sawasawa kwa ajili ya kuruhusu tushuhudie kipindi cha kwanza. Na kipenga cha mwamuzi kimeashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Waliovalia uzi wa blue bahari hao ni Celta Vigo, wakati blue iliyokoza kama papo hivi hao ni Deportivo Alaves. Tutashuhudia matangazo haya moja kwa moja kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Tuwe sote kwa dakika zote 90 kwa kwanza na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Haya, pressure imekuwa kubwa. Hata hivyo amekwenda kucheza vibaya akiwa yuko chini. Anastasios Douvikas alikwenda akapelekewa shinikizo na nyota kutoka Morocco Abdelkabir Abkar. Haya, imewekwa kwake Carlos Dominguez. Ulikowekwa ni pazuri, lakini alikogonga kwenda kumgonga mtu Mihailo Listich. Menyanyuka makocha wote, Claudio Giraldez menyanyuka hapo, kocha mkuu wa Celta Vigo, na kunywa maji akiwa anapoza kiu kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa sawa. Imewekwa mali ile, poteza sasa. Haya, wamechukua Deportivo Alaves katikati ya uwanja, hajafikishiwa mpira ule, ilikuwa ni Javier Manquillo, ameshindwa kumpelekea Hugo Alvarez. Haya, mguso umezidi mipango, cheza mpira katika nafasi nzuri sasa, itawekwa wapi? Acha tuone. Vipas umekataliwa bado tena katika eneo zuri, mwamuzi anaona mpira bado ni wa kucheza, na mwamuzi anaonyesha ishara ya kwamba hiyo ni 50 kwa 50. Tuendelee na kabumbu. Kadi nyekundu, kadi nyekundu ya mapema Iago Aspas. Mwamuzi ameona akiwa amecheza vibaya, wakati akiwa chini alikwenda kukanyaga mguu, niliona ile. Iago Aspas analalamika kwelikweli, akiwa anamwambia mwamuzi hapana, sio mimi, lakini mwamuzi ameshatoa kadi nyekundu, Antonio Blanco yuko chini. Hii hapa ilikuwa iliwekwa, akakutana nayo Iago Aspas katika harakati za kutaka kukaa na mpira ule, alikouficha ilikuwa ni pabaya. Mwamuzi akaonyesha kuwa tayari mpira uendelee kuchezwa, kwa nini tukio la 50 kwa 50, lakini Iago Aspas aliponyanyuka mkono wake ulikwenda katika eneo la shingo la Antonio Blancos, na mwamuzi moja kwa moja amemwonyesha kadi nyekundu. Wakati huo pia chumba cha VAR ni kama kinatoa usaidizi wa kile ambacho kimetokea. Iago Aspas bado kama hajaridhika hivi, mwamuzi naye anapokea maelekezo. Linaweza likawa ni moja kati ya tukio la mapema kabisa kutupa nafasi VAR iweze kupitia na kung'amua. Wakati huo mwamuzi anasema tulia, tulia, taendelea kupitia kwa uzuri. Haya, mwamuzi amepewa nafasi ya kwenda kujiridhisha katika kideo ama katika VAR kuhakikisha kwamba anapitia vizuri kile ambacho kimetokea ili aweze kuona na kujiridhisha kile ambacho kimetokea uwanjani katika maamuzi yake ambayo aliyatoa ya kumwonyesha kadi nyekundu Iago Aspas. Hii hapa ndio ilikuwa Iago Aspas wakati anaondoka aliweka mkono ule. Madhambi ameyafanya, lakini kwenye level ya kadi nyekundu acha tuone mwamuzi ataamua nini. Kama madhambi kufanya amefanya, ila kwenye level ya kadi nyekundu hapo ndio bila shaka mwamuzi anajiridhisha mara mbili mbili. Bila shaka hii ni moja kati ya engo nzuri utakuwa ukiona alikwenda kufanyiwa madhambi Antonio Blancos na Iago Aspas, nyota ambaye ni mchezaji mwandamizi mno katika kikosi cha Celta Vigo. Hii hapa ni engo nyingine, bila shaka mwamuzi ameitaka. Kama unatazama vizuri, mguso upo, mkono ulifika katika paji la uso, pembezoni pembezoni hivi kama shingoni hivi. Haya, kwa mujibu wa VAR, bila shaka mwamuzi ataikata kadi nyekundu. Yes, ameiondoa na ni kadi ya njano. Ataendelea kuwa mchezoni Iago Aspas, lakini imebidi VAR kwenda kuondoa adhabu ya kadi nyekundu. Ameponea chupu chupu Iago Aspas, mmoja kati ya wachezaji waandamizi ndani ya kikosi cha Celta Vigo, mchezaji mwandamizi na moja kati ya wachezaji waliohudumu kwa muda mrefu sana. Iago Aspas ameponea chupu chupu, madhambi ya kuotea mara tatu Deportivo Alaves, lakini kwao Celta Vigo bado atengeneza shambulizi lolote la kuotea, yani offside. John amepoteza mpira, wamechukua sasa, wajaribu kuondoka. Hugo Alvarez piga pasi ndani, ile imefika kwake Damian Rodriguez. Upande wa pili sasa Ristic Bamba Jonathan, nyota wa kimataifa wa Ivory Coast, katika umri wake wa ujana alizitumikia timu za taifa zile za vijana za Ufaransa. Timu zote za vijana za Ufaransa amecheza, lakini alipofika kuitumikia senior team akachagua kwenda kuitumikia Ivory Coast. Haya, piga pasi kwa uzuri kwake John, ameikuta vizuri sana Guridi John, yuko na mpira na upara wake, anafahamika vizuri sana ukiwa unamtazama katikati ya uwanja. Antonio Blanco, Blanco Antonio amepiga mbali katika nafasi nzuri, chezo Kike Garcia, maeneo kama yale hawezi kukuacha kamwe, tena kwa mipira ya namna ile. Wamenyanyuka Deportivo Alaves, watukufu. Kazi nzuri sana akiwa ameifanya Kike Garcia, na hili ndio jaribio lake la kwanza katika lango na ametumbukiza mpira katika wavu. Huyo hapo mtu wa maana kabisa kwenye kile ambacho amekuwa kikifanya, ni mtu hatari mno. Tazama pasi nzuri ile, alianza John Guridi akaiweka kwa uzuri kwake Antonio Blanco, alitazama kama anataka kupiga hivi, akaangalia akaona ndani kule kuna hatari ya namna yake, akamwekea vizuri, alimchungulia vyema, lakini Kike Garcia akiwa amemhadaa mlinzi, akikaa katika eneo zuri, amekwenda kugonga na utosi mpira ule umejaa kwenye wavu kaa namna hiyo. Aliwapimia kwa idadi, wakala kwa wastani, kama ambavyo amekuwa akifanya mara zote. Mpira wa namna hii ama mipira ya namna hii ukimwekea katika nafasi, basi huwa hafanyi masara. Mkongwe miaka 34 mpaka hivi sasa, lakini ameendelea kuwa miongoni mwa wachezaji hatari kwelikweli ndani ya kikosi cha Deportivo Alaves. Huu ni msimu wake Wa pili ndani ya kikosi. Msimu uliopita alifunga mabao matatu tu na assist 2 katika michuano yote ambayo alikuwa akisaidia Aves, hasa ile ya ndani. Lakini huu unakuwa ni msimu wake mzuri kabisa, akifunga na kuanza mapema katika mchezo wa kwanza tu ameweka bao. Kike Garcia anatofautisha kati ya Celta Vigo na Deportivo Alaves. Game on. Celta Vigo 0, Deportivo Alaves 1, bao likifungwa na Kike Garcia. Imewalipa namna ambavyo walianza, imewalipa kwa kile ambacho wamekifanya. Msimu uliopita ulikuwa ni moja kati ya misimu ambayo ilikuwa ni ya kutazamwa sana kwa kile ambacho walikuwa wamekifanya. Guridi tena, Blanco Antonio, bao la kwanza lilipatikana kwa mtindo wa namna kama hii, alikaa kwenye eneo kama hili afu akapiga pinpoint na ikafika vizuri tu. Haya, mipango tena, Lucas Romero anatazama na kuiweka mali ile, lakini hivi sasa John Guridi amepokea shinikizo ambalo limemfanya kutokuwa comfortable na kwenda kufuata mpira, amejikuta akiuacha. Tazama hii, John Guridi aliuweka mpira akatazama kama anapiga kama anataka kufanya nini sijui, alipoweka mpira. Hii ni engo moja ambayo itakuonyesha uzuri wa kile ambacho amekifanya Kike Garcia kwenda kutumbukiza mpira katika wavu. Moja kati ya bao zuri sana hili. Mebaki akiwa analalamika mlinda lango Ivan Villa. Ameamua kumiliki mpira katika eneo lao. Javier Manquillo ondoka na kasi ya namna yake, pitisha pasi ile, lakini alikoiweka Iago Aspas ni kama hawakuzungumza vyema ama hawaku communicate vizuri. Haya, bado tena mpira upo kwake Hugo Alvarez, umeondosha mpira. Control ya boli imekaa sawa Thomas Konechini. Linda lango ametoka mbali kwenda kufuata mpira. Hata hivyo ni hivyo hivyo katika kisanduku chake, bado upo ndani ya kisanduku kwenye eneo ambalo ana uwezo wa kuchukua mpira kwa mkono, lakini amechagua zaidi kucheza kwa mguu. Ndio magolikipa wa kisasa wanavyofanya. Umiliki wa kabumbu Celta Vigo asilimia 57, 43 kwao Deportivo Alaves. Lakini ukiyatazama matokeo yanakupa taswira nyingine. Ndivyo ilivyo katika mpira, unaweza kumiliki lakini usiamiliki na matokeo. Yani wewe ukamiliki tu mpira, lakini mchezo kuumiliki ni swala jingine, ama kuamua ni swala jingine. Mpaka sasa Kike Garcia ameonyesha utofauti na ameweka utofauti wa Celta Vigo na Deportivo Alaves, bao pekee akiwa amefunga Kike Garcia. Watajibu nini? Acha tuone. Rejeshwa mali ile kwake Javier Manquillo, cheza na Carlos Dominguez. Dominguez Carlos poteza mpira, hata hivyo amekwenda Mihailo Ristic na kuupeleka mpira nje. Waanze moja. Kenda mbali sana utasikia alikimbilia polisi, ndio hii. Hata hivyo kama utatazama matokeo ya michezo 7 iliyopita, Celta Vigo amepoteza mchezo mmoja tu. Kama anapoteza huu ndio utakuwa wa pili, lakini katika michezo mitano iliyopita, michezo 7 iliyopita kumradhi, amepoteza mchezo mmoja tu. Frit Kali, Carlos Dominguez, Mihailo Ristic. Ni mchezo wa kuhesabu namba, umewekwa kwake Bamba. Jonathan weka cross ndani, set up Yogo! Ni kawaida mno kufanya hivi ambavyo amefanya Iago Aspas.
Na ile ambayo inazengia zengia hivi katika box, huwezi kumuona akifanya makosa hata kidogo. Iago Aspas msimu uliopita akifunga mabao 9 katika La Liga. Msimu huu ameanza na moto kwelikweli. Tazama namna ambavyo safari ilianzia huku, Jonathan Bamba akiingia ndani akaicheza vizuri sana ile pasi ya kuchungulia, akamchungulia mtu alipo na iliwekwa vizuri sana. Iago Aspas akiwa amesusiwa, akawekewa hapo na amekutana nayo safi sana ile. Inaitwa pasi msuso, pasi ya kususa, pasi sitaki tena, ndio hii hapa imewekwa katika kamba na imezama vyema kabisa. Iago Aspas akiwarejesha mchezoni Celta Vigo. Deportivo Alaves nao pia wana moja. Sasa uzani umebalance, bao zuri sana, amejitahidi lakini we mbali sana kule, pagumu mno, nyavu zimetikisika. Antonio Sivera ni kama itaka kupelekwa ama kama angejitahidi kwenda kufuata mpira ule, basi pengine Machera ingekuwa sehemu ya kumbeba. Iago Aspas anawaambia mnataka nini kingine kama si bao kutoka kwangu? Mkongwe ameifanya kazi yake vizuri. Haya, bila shaka VAR inapitia kuona kama kunaweza kuwa na uwezekano wa kuwa na offside, wakati pasi inatoka kwake Jonathan Bamba kwenda kwa Anastasios Douvikas. Kulikuwa na ishara pengine kama kunaweza kuwa na offside. Iago Aspas ni kama anaomba kwa Mungu isiwe hivyo, maana wameshangilia kweli kweli, na ni walau pia mechi ambayo inawarejesha ama goli ambalo linaweza kuwarejesha mchezoni. Yes, ni VAR ndiyo sasa inapitia kwa uzuri kabisa, na goli ndiyo ambalo linatazamwa hapa kuangalia kama kuna uwezekano. Kulikuwa na viashiria vya uwepo wa offside. Chumba cha VAR kinajaribu kutazama na kuona kama kuna uwezekano wa uwepo wa offside. Hii hapa, tazama namna ambavyo ilikuwa. Jonathan Bamba akaucheza mpira. Kinachotazamwa hapa ni mguu wa kwake Douvikas, kama ulizidi ama inakuwaje? Ni offside, ni offside. Mguu wa Anastasios Douvikas ulitangulia kabla ya mpira na hivyo kumfanya kuwa katika sehemu ya kuotea. Bao limekataliwa la kwake Iago Aspas, hajafurahi, lakini hii ni ishara mbaya kwao Deportivo Alaves kama wataendelea kucheza kwa staili ya namna hii. Ni offside, mwamuzi ameashiria kuwa ni offside, bao limefutwa. Kuna utamu wa uwepo wa VAR na kuna uchungu wa uwepo wa VAR kwenye nyakati kama hizi. Ikiwa ni timu ambayo ndio ulifungwa bao la namna hii, basi kwako inakuwa faida, lakini ikiwa ni timu ambayo walau ulipata bao kwenye mazingira ambayo wako nayo Celta Vigo, basi hii inaweza kuwa chungu mno kwao. Haya ni mipango tena inasukwa, naondoka na mpira ule. Ristich amekwenda kwa kasi ya namna yake, weka cross ndani kumtafuta Iago Aspas, lakini amekataa kwa uzuri kabisa Musa Diarra. Mpira ukienda kwake Antonio Sivera, ameichukua mali, anawaambia tulieni tucheze kabumbu. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekatika, zimeongezwa dakika 8 ili kufidia zile dakika ambazo zilikuwa zikipotea wakati mchezo ukiwa unaendelea. Gonga mali ile imewekwa kwake Ristich, amechagua kucheza mbele, hawana muda wa kupoteza. Jonathan Bamba ndiyo ambaye amewekewa mpira ule, lakini ameuondosha kwa uzuri kabisa. The Kabri Abkar wamechukua tena mali kwa mara nyingine, Javier Manquillo. Safi sana ile, amemwacha mtu Hugo Alves, lakini hata hivyo amevutwa. Mwamuzi ameona faida inakwenda kwao Celta Vigo. Watukufu Deportivo Alaves ni kama kwa sekunde hizi kadhaa wamekuwa down. Swala kumiliki sio shida kwao Celta Vigo. Ni chini ameonyeshwa kadi ya njano, cheza vibaya dhidi ya Hugo Alves. Mipango inaendelea tena, imewekewa sasa Mihailo Ristich, bado jaribu peleka mipango, Na kuona hii hapa hii, alikwenda akamvuta mtu Thomas Conechini, alimvuta Hugo Alves, lakini bado kabumbu inaendelea, bado mipango inaendelea. Hii sasa mbaya, amepoteza mpira, wataka kuweka na namna ambavyo mwenzake alikuwa katika nafasi, amejikuta akiupoteza mpira. Likuwekwa ni pabaya, lakini amerejeshewa mlinda lango Ivan Viral. Cheza na Javier Manquillo, amepigwa mrefu juu juu, amekataa katikati ya uwanja na ameugusa vizuri kweli kweli Antonio Blanco, mchezaji ambaye pasi yake imeweka utofauti katika mchezo huu. Ilikuwa ni pasi yake akiwa amemtafuta Kike Garcia na likawa bao. Tazama hii, alikwenda kuchezewa vibaya dhidi ya Hugo Alvarez. Iago Aspas tayari ana kadi ya njano. Mapema mapema kidogo tu angeondolewa kwa kadi nyekundu kama CVAR. Igonga mali ile Javier Rodriguez, wakati kwa upande wa Deportivo Alaves kuna mabadiliko yoyote. Diarra amerejea, Tenaglia, Lal pia yupo, Blanco yupo, Guevara pia yupo. Acha tuone kipindi hiki cha pili nini ambacho kitapatikana. Wakati huo pia mwamuzi amekwenda kuzungumza jambo na Kike Garcia, akiwa anamkumbusha mawili matatu. Jason Alvarez amechezwa kwake Dominguez, huyu hapo yuko na mpira. Dominguez ameingia, amedisha pasi ile kwa uzuri, atafanya nini na boli, lakini ametikiswa, amejikuta kienda nje na ameteleza. Willot ameteleza na mwamuzi amesema ngoja tusubiri aingie mchezoni tuone aweza kuendelea ama vipi. Katikati ya uwanja sasa anaondoka na mpira Fran Beltran, ameiweka ndefu katika nafasi nzuri sasa, cheza oh! Licha ya kwamba alikuwa kwenye eneo zuri sana, lakini bila shaka hata yeye mwenyewe haamini kile ambacho kimetokea. Anastasios Douvikas, si mara zote utamwona akiwa anakosa kwenye maeneo kama haya, pasi murwa kweli kweli. Hii ilikuwa imemweka onside kwa ile pasi ambayo imepigwa haraka haraka kabisa, lakini jaribio lake likwenda kukataliwa na moja kati ya masenta back wazuri akiwa anatimikia timu ya taifa ya Morocco, Abdelkabir, akiingiza mguu ule ambao umekwenda kuzuia shambulizi, mpira umekwenda nje. Wakati huo bado yuko chini Abdelkabir, na kuingia kwake kunaongeza zaidi idadi kwenye eneo la kushambulia. Ilaix Moriba ni mchezaji ambaye anasogea zaidi kwenye eneo la kushambulia, ndio sifa yake. Ilaix Moriba, nyota ambaye ameingia hivi sasa, umri nao unaanza kusogea sogea, miaka 21, amepita Valencia, lakini Barcelona pia ilikuwa ni sehemu ambayo alikwenda akafanya mambo ambayo aliyafanya. Katika nafasi nzuri, chezo macho yako yameona kama ambavyo na mimi nimeona, na wewe ulidhani atafanya kile ambacho amekifanya Anastasios Douvikas katika eneo kama lile, eneo gumu mno kufanya maamuzi, lakini amekwenda kufanya maamuzi na kumpeleka mtu pabaya. Eneo si zuri sana lile, si maeneo ya kuweka masara masiara, lakini imekuwa vile ambavyo imekuwa, ni kama mpira ulikuwa unaokolewa hivi ukadondoka pazuri, umekwenda kumkuta katika nafasi nzuri. Willot hajauliza mara mbili, chapa mpira kofi ule, Umekwenda kuzama kimiani kwa umekaa vyema kabisa. Tazama Willock namna ambavyo alifanya, aliugonga na kwa staili ya kuchapa kibao mpira umekwenda kumdhalilisha mlinda lango Antonio Sivera. Licha ya kujitahidi lakini wapi, licha ya kuruka lakini wapi. Wamefurahi wale ambao walikuwa wanaamini kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa, bila shaka wanakuwa wanaona kile ambacho kinaendelea. Mambo yalikuwa yanaonekana kuwa ni magumu, lakini umiliki umewasaidia kwenye kile ambacho wanakifanya mpaka hivi sasa. Celta Vigo bao la kusawazisha hilo, akifunga kwa uzuri, kwa ustadi wa namna yake Willock, na ameweka uzani sawa sawa mpaka hivi sasa. Celta Vigo 1, Deportivo Alaves 1. Game on. Acha tuone, Ilaix Moriba ameingia kwenda kupeleka pressure, imewekwa tena kwa uzuri. Haya, wanapeleka tena pressure ile ile. Iago Aspas yuko na mpira, Iago amemkamua mtu, mpira ameusahau, ajikuta yeye anakwenda kwenye eneo zuri, lakini mpira ameusahau nyuma, umetoka nje. Ilikuwa ni makosa ya kuondoka. Ilaix Moriba akaingia, peleka pressure namna yake, imekuwa faida. Ameingia na mguu mzuri. Mabadiliko hayo yanafanywa na Deportivo Alaves. Ametoka Kone chini, ameingia Rioya, lakini ametoka John, anaingia John Guridi, anaingia Stoichkov. Rushwa mpira ule. Haya, anaukimbilia mpira sasa, umefika kwake Luis Zoya, anao mpira Lioya Ruiz, pitisha pasi ndani kwenye eneo la hatari, lakini amekwenda akitokea Ivan Viral kwenda kuchukua mpira haraka haraka, ana muda wa kupoteza, anawaambia twendeni mbele. Michezo mpira mrefu katika eneo zuri. Hata hivyo mwamuzi anaonyesha kuwa ni 50-50. Nyanyuka, endelea kucheza mpira na Anastasios Douvikas. Carlos Vicente rejeshwa mpira katika eneo la kiungo, kinaweza kwenda kucheza tena. Tazama hii hapa, kama kutakuwa na tukio baya zaidi basi VAR atakwenda kutazama. Hata hivyo, mujibu wa mwamuzi hakuna chochote cha kutazama. Badala yake amewapa nafasi sasa ya kwenda kupumzika, lakini imekuwa ni kazi nzuri kweli kweli ambayo imefanywa na Willock. Tazama hii, ilikuwa ni kibao namna ambavyo amekikata swafi kabisa. Ukisikia mpira umechapwa kofi, ndio hiki ambacho amekifanya Willock. Willock, hiki ndicho ambacho amekifanya. Hii ndio kuchapa mpira kofi, ndio huku imefanyiwa mabadiliko na mabadiliko yamelipa kwenye kile ambacho amekuja kukilipa ama kile ambacho amekuja kukifanya. Amekuwa ni mchezaji mwenye quality ya mazingira na aina nyingine zaidi. Mashambulizi yametengenezwa 7 kwa upande wa kulia, 3 katikati, 4 upande mwingine, wakati kwa upande mashambulizi 13 yakiwa yametengenezwa. Naweza ukawa unaona kwa uzuri kabisa. Huu ndio utamu wa La Liga, wanakuonyesha na kukupa takwimu nzuri kabisa za uhakika. Iglesias bila shaka anakwenda kuingia sasa. Miongoni mwa mabadiliko ya wachezaji, Unai Nunez Broja, Iglesias Mchezaji mwingine ambaye amepata nafasi ya kusajiliwa na anakuja kuonyesha ubora wake na kwenda nje akiwa anachipukia chipukia hivi. Na kikosi cha Barcelona walikuwa wakimuita Pogba mpya. Staili yake ya kucheza ilikuwa inaonekana kama the new Paul Pogba. Haya, Minguez weka mpira katika nafasi nzuri sasa. Wow! Mkongwe Iago Aspas, yeye ni kama duka la kuuza asali, yeye ni kama duka la kuuza maziwa na sumu. Yaani anaweza akakukera na kukufurahisha kwa wakati mmoja. Ndio anavyofanya hivyo Iago Aspas, mkongwe na nahodha. Amefanya kazi nzuri mno. Wote wamekwenda kwake akiwa anamwambia ndio mzee, fanya hivyo ambavyo anafanya. Alifunga la kwanza wakakataa, na yeye anawaambia kataeni sasa. Mtoto wa nyumbani amecheza hapa misimu 9 mfululizo tangu alivyorejea akitoka Sevilla kabla ya kutokea Liverpool. Hapa anaendelea kufanya kazi yake. Zilipigwa 1-2 zikaenda kwa uzuri, pasi katika njia ile. Aliitazama tu na kumwangalia mlinda lango, kazi yake ni kufunga, akachungulia. Alipoangalia aliona tundu lile, akaiweka kule kule katika tobo, mali imekaa katika wavu. Bao la pili hilo alikifungwa kwa staili namna yake na Iago Aspas, nahodha wa kikosi cha Celta Vigo. Celta Vigo sasa wametangulia, wakati Deportivo Alaves licha ya kuwa wa kwanza kufunga, lakini sasa wako nyuma na itawabidi kufanya kazi ya ziada ili kuweka uzani sawasawa na pengine kuondoka na alama tatu katika mchezo wa leo. Kazi nzuri hiyo ikiwa ameifanya Iago Aspas, nahodha wa kikosi cha Celta Vigo. Iago Aspas, bao lake la kwanza la msimu hilo. Hata hivyo ni offside, wameanza haraka haraka. Ni mwamuzi anaambia hapana, hii ni offside na haikuwa hapo. Dakika 90 zimekamilika. Dakika 90 zimewapa nafasi wenyeji Celta Vigo kuondoka na alama zote tatu. Iago Aspas amekwenda kumbatiana na yeye ndiyo MVP wa mchezo wa leo. Iago Aspas ndiye MVP wa mechi ya leo kwa kile ambacho amekifanya. Bao la utangulizi akiliweka, bao ambalo limewapa nafasi mpaka hivi sasa kuondoka na alama tatu. Ilikuwa ni mfupa mgumu kweli kweli, Deportivo Alaves wakitangulia bao la kwake Kike Garcia, lakini baadaye akaingia na kwenda kuchomoa Willard, lakini bao la pili la Iago Aspas ndio kama limekwenda kushindilia msumali na kuwapa uhakika wa alama zote tatu, wakianza vyema katika mchezo wao wa kwanza kabisa wa ligi kuu nchini Hispania maarufu zaidi kama La Liga. Imekuwa nzuri kwenye kile ambacho tumekitazama na imekuwa bora zaidi kwenye kile ambacho Celta Vigo amekitoa pamoja na Deportivo Alaves. Sisi hatuna ziada kutokea hapa, mchezo umetamatika, ni full time.
TV3, TV3, game on.